Ujinga.
Ama nikuachie?
Wacha ujinga babe. Wacha ujinga.
Leta simu.
Wacha ujinga.
Silete simu. Kata.
Unatoka unaenda wapi? Kwa hii hali yako basi.
Silete.
Haya, toa mimba uwekelee hapa alafu utoke uende.
Eh.
Ah.
Niachane na wewe, na wewe ndio umeingilia shughuli zangu. Wewe nafaa uachane na mimi.
Unajua nikosea heshima.
Wewe nafaa uachane na mtu akienda hivyo kukunywa vitu zake ajibambe huko hivyo ina.
Unajua nikosea heshima. Nitakupiga.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, what's up, my beautiful people? Hope you are doing good, you are doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. If you're new here, my name is Browlyne. Now, for the returning subscribers, nawapenda tena sana, karibuni tena sana. So guys, kwanza disclaimer, we have been posting, I remember tuliwaambia tumekuja in full full, but tunapost once in a while, once in a while. Nimechoka guys. Yani inanitake hard time kushoot. That's why mnaona hivyo, msishangae. Sawa sawa, na nangoja gifts zangu nyinyi watu. Afu mu make sure mmesubscribe kwa wenye mje subscribe. Tunafaa kufika 30K guys. Make sure mmesubscribe. We go, we go, we go. Yeah. So leo nataka kufanya content fulani, like I want to prank Ramsey. Nataka kunini kwenda out. It's late by the way. It's almost 11 usiku. So nataka kumprank naenda out. Then ako na mabeshte zake pale nje. Wanaongea huko nje. So nataka kumprank natoka out, naenda out. So unaona I've just done a simple makeup, eh? Alafu tuone reaction yake itakuwa aje. Like nimevaa hivi, nichukue na bag yangu na viatu, then tuone ata react aje, either kama atakubali niende ama atakataa. You know? Team Browlyne, I got you. Hata kama ni once in a while, I got you guys. Huh? Na make sure guys you may subscribe. Sawa sawa. Let's meet to the video.
Guys, welcome to yet another episode of Kiki Love and
And Trevor.
So guys, we just left from having lunch. My babe here.
Hey, mimi nakuanga hot hivi.
Babe,
Ukishikwa unakuanga hot.
Hmm?
Kiki nani ametoa rada?
Yeah, so we are headed home.
Kwani leo umeamua kujikumbusha?
Yeah, with love.
Ujikumbusha nini hao?
With my cousin.
Yes, our cousin behind.
Ukijikumbusha ukiwa flat.
Kwa nini?
Yes. So as we are heading home, nimekumbuka tunafaa tukatie
Rada.
Rada ya nini sasa?
sukuma, so nitakuonyesha penye tunakatiwanga.
Mbona umevaa hii nguo za nini hivyo unakaa ni kama mtu anatoka.
Ndio.
Unajua.
Sinatoka.
Toka na unanikinga. Najua na Trevor siku hizi nampenda line na huyo
Natoka.
Yeah.
wake.
Alafu
Unaenda? Wewe unajua wewe lakini rada umevaa nguo nini?
yeah.
Narudi.
Unarudi unaenda.
Acha nijaribu kuone kama naweza
Natoka narudi.
Unaenda wapi?
Kuna mtu hapa ameendea ku.
Eh?
Narudi we tulie.
Wewe kwako serious wewe na wewe unaenda wapi?
Nini?
Unaenda wapi?
Natoka na.
Mbona mpaka makeup. Hebu wewe. Hebu unaenda ngoja. Acha unavaa viatu, unavaa viatu unaenda?
Aki kwani singoje. Hebu nivae viatu tu.
Si unisikie unaenda?
Natoka naenda out, nimeitwa na mabeshte zangu.
Out. Baby sahi out sasa usiku saa 4.
Na mabeshte zangu, kuna shida?
Ni saa 4 hata kweli simu yangu iko
Kwani kuna shida?
wapi? Saa 5 inaelekea saa 6.
Kuna shida?
Baby kuwa serious wewe. Alafu wewe na alafu unavaa tu nini?
Ah, ni nini?
Viatu tunaenda.
Hebu acha ujinga sasa.
Kuwa serious wewe na wewe unaenda?
Acha ujinga.
Ati niko na ujinga?
Sasa unachukua nini?
Wewe kuwa serious wewe. Sasa unaenda wapi saa hizi wewe
Ngoja.
unaenda wapi?
Nakwambia nimeitwa na beshte yangu na
Beshte yako mgani wewe anakuita akijua uko na mimba alafu acha ujinga.
ah,
Beshte yako mgani wewe ana mimba saa hizi?
shida yako inakuwaga nini?
Unaenda wapi?
Nakwambia naenda out.
Out wapi? Saa hizi usiku.
Kwani watu wanaendaga mchana? Ama inakuanga na masaa?
Wewe kuwa kwako serious wewe.
Inakuanga na masaa, leta viatu.
Ah, wewe kwako serious.
Kakwenda.
Unaenda wapi saa hizi sasa?
Nakwambia ninaenda out na mabeshte zangu wameniita.
Wapi? Kwa club, si ndio?
Nimeitwa na mabeshte zangu.
Eh? Wapi?
Mbona hata wananitext surely?
Wapi?
Babe, siwe bora nimeona nimerudi.
Wewe kwako serious. Wewe unajua kuna vitu zenye si za kujoke wewe babe. Unaenda wapi saa hizi ukiwa na mimba saa hizi usiku unaniambia sasa tunaenda unaenda out sijui na beshte zako. Naongea na wewe, acha na simu.
We tulia kwanza.
Wacha na simu kwako serious.
Ah!
Unafanya vitu za ujinga wewe.
Ngoja. Ngoja ni receive simu.
Nisifanye
Ah.
babe, tutakosana. Imagine tutakosana.
Ngoja ni receive.
Wacha kuwa mjinga.
Hello? Hello? Ah, nimemaliza. Tulia, nimemaliza. Saa hizi tu nachukua Bolt.
Umemaliza? Sisikize wewe. Wacha ujinga wewe.
Sasa mbona unaninyang'anya simu?
Unaenda wapi saa hizi? Wacha ujinga wewe.
Jamani.
Wacha ujinga.
Mtu akitaka kuenda shughuli zake mna.
Unaenda wapi saa hizi usiku babe wewe na mimba?
Sina kwambia nenda out, hebu nisaidie simu.
Tutakosana na wewe sasa imagine. Kuna ujinga yenyewe, kuna vitu zenye unaweza fika lakini kuna ujinga nyingine huwezi fanya.
Nisaidie simu, nimechukua. Nipatie.
Unaenda wapi saa hizi?
Nikwambia nenda out.
Ukiwa hivi?
Kwani kuna shida?
Wewe wacha ujinga wewe.
Kuna shida gani?
Rudi ukaebwe, rudi uko ndani utoe hizo manguo. Unaenda wapi saa hizi?
Ai.
Alafu unanichekea. Wacha ujinga wewe.
Leta simu.
Wacha ujinga.
Ama nikuachie.
Wacha ujinga bebe.
Leta simu.
Wacha ujinga.
Silete simu.
Wacha ujinga. Unaenda wapi?
Like sasa nimekwambia natoka.
Unaenda wapi? Unatoka unaenda wapi? Kwa hii hali yako basi.
Si naenda.
Haya, toa mimba uwekelee hapa alafu utoke uende.
Sasa hiyo ndio shida tu yenye uko nayo peke yake.
Toa basi mimba uwekelee hapa alafu utoke upite uende. Toa.
Sasa mtu akienda out imeaffectika aje?
Wacha ujinga wewe, wacha ujinga.
Imeaffectika na nini? Hebu nipate simu.
Wacha ujinga. Rudi huko ndani, rudi huko ndani ndio kubadilishe nguo.
Nipatie simu. Nifanye nini?
Wewe tutakosana.
Mimi natoka. Leta simu.
Tutakosana babe. Tutakosana.
Leta simu.
Wewe, rudi, hebu ingia huko ndani ubadilishe utoe hizo vitu zenye umevaa huko.
Mtu unakaa fiti.
Nakaa fiti. Rudi huko ndani tutakosana na wewe.
Ah!
Nitaki babe, tutakosana.
Imagine surely mtu ninatoka naenda out, unataka tukosane. Tunakosana juu ya nini? Juu ya nini?
Tutakosana.
Juu ya nini?
Tutakosana babe.
Juu ya
Unaenda wapi saa hizi usiku? Wapi unaenda saa hizi usiku?
sina kwambia naenda girls out. We.
Girls out ya nyoko. Pita huko.
Nipatie simu.
Wewe tutakosana.
Nipe simu. Nipatie simu.
Tutakosana babe.
Hata najua penye naenda naweza kuachia simu.
Si toa mimba uwekelee hapo alafu utoke. Unaenda wapi saa hizi usiku kwa maklabu ukina mimba? Eh?
Sasa juu hiyo ndio inakuanga kwa akili yako.
Wacha ujinga.
Hakuna kitu kingine inakuanga kwa akili yako apart from kutoa. Nipatie.
Tutakosana babe. Imagine tutakosana.
Nipe simu.
Unajua mimi nachukulia kama uko jokes lakini kumbe naona kama unaanza kuwa serious.
Nipe simu. Hiyo viatu ndio umekuamia.
Kuna ujinga yenye unaweza fanya mingi lakini usifike kwa ujinga aina hiyo yenye unataka kwanza kufanya.
Kama ni viatu nakuamia.
Unajua tutakosana wewe babe. Imagine tutakosana. Tutakosana babe.
Mimi nafikiria hiyo peke yake ndio ilikuwa viatu.
Babe tutakosana imagine.
Simu umesema unabaki nayo.
Tutapitana. Tutapitana babe. Tutapitana imagine.
Nje.
Imagine ukipita kwa hiyo mlango babe tutapitana na wewe. Tutapitana na wewe babe.
Ni nini?
Ukipita tu kwa hiyo mlango tutapitana na wewe vibaya sana.
Ah, watu tuwezi enda nje.
Wacha ujinga. Wacha ujinga. Shida yako ni gani wewe? Unaenda wapi saa hizi usiku?
Mtu hawezi enda nje.
Bibi unaenda wapi saa hizi usiku?
Sasa niache niende.
Unaenda wapi saa hizi usiku wewe? Hebu rudi kwa hiyo nyumba, rudi hapa ndani.
Nini? Shida yako ni nini?
Tutakosana wewe. Rudi hapa ndani wewe.
Unafuata fuata mtu na makelele nje, kwani watu wanafaa watu wajue mtu anatoka. Sasa mbona unafunga mlango?
Uko na ujinga. Unaenda wapi saa hizi usiku saa hizi ndani ya nyumba?
Mbona unafunga mlango?
Unaenda wapi saa hizi usiku ndani ya nyumba?
Like for it, mbona unafunga mlango?
Acha ujinga. Kuna ujinga yenye unaweza fanya. Sasa wewe na wewe nienda unatoka bila
Wewe ndio uko na ujinga, hata naweza kugonga na hivi viatu. Like mimi natoka naenda penye naenda alafu unafanya nini?
babe.
Hiyo ni nini unafanya?
Babe, tuheshimiane.
Leta kifunguo.
Tuheshimiane.
Leta kifunguo. Nipatie kifunguo.
Vipi tutakosana wewe unatoka una nini mnashinda unanisumbua?
Nipatie kifunguo.
Watu unasikia ukiwa unaumuuma hapo na tumbo alafu na unashinda hapo na nini?
Nipatie kifunguo.
Wacha ujinga. No, hebu ingia huko ndani utoe manguo babe.
Shida yako ni na kifunguo yangu kwanza iko wapi? Shida yako inakuanga nini? Okay, unataka tukae na wewe hapa hivi alafu after tumeshakaa na wewe hapa.
Hata hii nimeichukua.
After tumeshakaa na wewe hapa hivi alafu.
Tutakosana na wewe. Uko na ujinga. Unatoka hapo saizi unaenda alafu unaniambia tunaenda nenda girls out.
Na si naenda out.
Kwa klabu na mimba.
Kwani mtu akienda ni out ni mbaya?
Kwa klabu na mimba.
Ni wapi wamesema ni nini mtu mwenye ako na mimba haifai aende out?
Wewe.
Ni wapi wamesema ama ni wewe ndio umetoa hizo rules?
Na usiniongeleshe leo.
Mimi hata Si feel kukuongelesha, that's why nilikuwa natoka.
Haya sawa.
Joto wewe mwenyewe unabo ona tu sasa mtu boring kama huyu unakaaje na yeye?
Baby, toka, hebu toka hapa tutoe hizo manini.
Ona venye uko very boring.
Alafu umenivalia tunatoka tunaenda. Baby, nini nini sasa?
Uko boring. Ona tu mtu amevuruta sura every time.
Oh, baby unajua imagine unanikosea heshima lakini.
Tunakaaje na wewe? That's why nilikuwa naenda nje.
Unanikosea heshima.
Nilikuwa naenda nje.
Wewe unatokaje saa hizi? Imagine nilikaa saa 6 hapa nikiangalia time imekuwa inaelekea saa imebaki dakika 3 kufika saa 6.
Kwani out wanaendaga saa 1? Saa 1 naenda kufanya nini?
Na mimba.
Kupanga viti ama kupanguza viti?
Ah, baby hapana wewe. Hii ni child abuse unataka kwanza kufanya.
Child abuse ya nini? Wewe sema tu unataka nikwambie twende wote ama nikae hapa hivi na wewe, lakini msiwezi kaa na wewe. You're very boring. Like umekaa tu umevuruta masura kila saa. Mtu anakaa aje na wewe?
Lakini na vizuri utoki, si nimefunga mlango.
Mtu unakaa na mtu mwenye tu anaota tu kupiga kelele kila saa. Who is that? Nani anaweza fanya vitu kama hizo?
Unaweza kuongea uingie huko ndani utoe hizo manguo zako.
Nipatie kifunguu.
Mimi sitaki kuvutana na wewe.
Nipe kifunguu. Ulete kifunguu.
Bibi wacha kuwa dramatic tafadhali.
Hebu leta kifunguu, leta kifunguu.
Haya sawa, wacha kuwa dramatic.
Nipatie kifunguu basi.
Ni nini sasa?
Kifunguu.
Unataka kwenda wapi saa hizi usiku? Bibi maji itakosana sasa.
Kifunguu.
Bibi maji.
Sijali, kwani unafikiria kukosana ni kitu mbaya?
Nitakuslap.
Jaribu. Hey! Hey, who is this guy? Nipatie kifunguu.
Mama hiyo.
Nipe kifunguu.
Bibi si uniachilie wewe.
Nipe kifunguu.
Kifungu ufanyie nini?
Si nifungue mlango. Unajua ninachelewa hadi. Getting late, imagine. Hebu nipatie.
Bibi tutakosana na wewe.
Nipe kifunguu.
Tutakosana.
Nipe kifunguu.
Tutakosana.
Nipe kifunguu niende.
Kuna ujinga yenye unaweza fanya alafu nini?
Acha ujinga.
Alafu mimi ndio unaniambia niko na ujinga.
Unajua, imagine uko na ujinga. Juu what is this? Nini unafanya?
Nafanya nini? Wewe unaona kitu yenye unafanya hiki ndio kiko right.
Imagine saizi ningekuwa nimeshaenda.
Aya sawa, wewe kitu yenye unaona chenye unafanya ndio kiko right. Saa hizi usiku saa 6 unasema tunaenda girls out, sijui tena kwa klabu
Shida ya hiyo ni nini?
na mimba juu.
Shida yake ni nini? Okay, shida tu ni mimba.
Tena bibi ya mtu.
Kwani mimba ni kitu ya kukufa? Kwani bibi za watu ndio waendangi out?
Aya, akina nani unaenda kupatana nao huko nje kama unaacha bwana wako hapa? Tena na mimba.
Nilijua unataka twende wote.
Nani anasema nilikuwa nataka kwenda?
Mbona unauliza nimeacha bwanangu hapa kina nani nienda? Nimesema ni girls out.
Haya, toka enda girls out.
Leta kifunguu.
Toka. Sikupi.
So leta kifunguu. Shida yako ni nini?
Hebu tafadhali ingia huko ndani ubadilishe hizo manguo ufanye nini?
Wivu uko nayo ama? Uko na wivu juu naenda out.
Sawa?
Uko na wivu juu naenda out.
Ingia hapo ndani uende ubadilishe hizo nguo babe.
Najua ni wivu inakusumbua juu naenda out. Hebu leta kifunguu.
Babe, si achana na mimi.
Leta kifunguu.
Achana na mimi.
Nipatie kifunguu.
Babe. Ah, hebu fanya hivi.
Leta kifunguu.
Ah, fanya.
Mimi sicheki na wewe.
Alafu tena unataka kuanza kama unataka kugombana na bibi, unaona kwa hali yako tafadhali na kuheshimu.
Mimi sitaki kubembeleza.
Kwa hali yako bibi niheshimu.
Unaniumiza. Leta kifunguu.
Maji unanibo.
Mtu hata akienda out inakuuma. Kumbe you are jealous.
Uenda out ukiwa kwa hali gani?
Jealous.
Uenda out ukiwa kwa hali gani?
Kuna shida.
Achana na mimi wewe.
Kuna shida. Kuna shida nayo.
Ah, bibi achana na mimi.
Nipate kifunguu.
Shida yako ni gani? Si achana na mimi jamani. Ah.
Niachane na wewe, na wewe ndio umeingilia shughuli zangu. Wewe nafaa uachane na mimi.
Unajua unanikosea heshima.
Wewe nafaa uachane na mimi. Mtu akienda hivyo kukunywa vitu zake ajibambe huko hivyo inaku.
Unajua unanikosea heshima. Nitakupiga kofi wewe.
Hey, prank. Hey.
Nitakuzamba kofi.
Kai, ni prank.
Ujinga tupu.
Ah, ni prank. Nyo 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 nyo. Sasa unafanyia nani?
Babe, unajua unafanya vitu zingine zenye hazifai.
Unafanyia nani sasa hivyo? Nyo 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 nyo.
Hebu pita kwenda ubadilishe hiyo nguo.
Nyo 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 nyo.
Pita tutoe hiyo nguo.
Ah, nguo imedu. Nguo imedu.
Pita tutoe hiyo nguo.
Ah, ni prank. Ni nini sasa niende nitoe ni juu ya?
Saizi usiku unaenda wapi? Saizi unaniambia tunaenda sijui girls out sijui
Ni prank, imagine. Hey guys, twendeni out, we go out, we go.
Uko lakini babe uko na ujinga.
We go something.
Unajua by the mfanye vitu zenye ziko zenye hazifai.
We go out guys, yeah? We go out, out.
Sasa utoke uende. Shika.
Twende out. Twende out. Ni prank. Hebu ambia watu hi.
Shika ndio sasa ndio nakwambia shika basi, wache naende.
Ambia watu hi.
Enda ukunywe pombe wewe ulikuwa unataka kwenda kunywa.
Ambia watu hi. Tunaweza enda still bado. Kwani unafikiria tunaweza kosa?
Maji ningekuzamba kofi.
Ungejaribu uone venye ningekutandika ushangae wewe. Ningekuvunja hapo ushangae. Ambia watu hey.
Acha ningekuzamba kofi babe.
So kuja uambie hi basi.
When hi. Nyala. Ah babe, lakini ni tabia mbaya hiyo. Umeanza uko na tabia mbaya.
Mtu akienda out ni vibaya.
Wewe kaa chini kwanza ungoje uzae.
Mtu anaendaga out
Sema tu ulikuwa unajikumbusha vitu zenye ulikuwa unafanyanga kitambo. Ah. Guys, hiyo si poa. Si ingekuwa ni mimi nimefanya prank kama hiyo angekuwa ananiingililia.
Imagine wivu ni mbaya.
Maji ningekuzamba kofi.
Uko na wivu, ningeshangaa, ningekuvunja wewe.
Pa pa pa.
Ningekupiga makofi ya mgongo.
Simama vizuri.
Ningekushika makofi ya mgongo tu huku hivi ushtuke wewe.
Wewe.
Ningekufinya. Usicheze na mimi.
Mbavu. Enda ukate bibi kamera. Guys, anyway sawa, tumekubali.
Guys, make sure you like this video.
Tumekubali.
Aki guys, wachani niwaambie.
Nimekubali, si tumekubali.
You guys are good. Aki guys, niko mvivu wa kushoot guys. Msishangae mnapatanga video moja moja. Aki niko mvivu na nimechoka. So, hii video mui like, mshare na mcomment, yeah? Then msubscribe wenye hawaja subscribe, sawa sawa. Love you so much guys, ninawalove tu.